Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana, naye ameweza kufunguka baada ya kuona Vanessa Mdee ameweza kushika ujauzito na inavyoonekana ujauzito ni mkubwa kwelikweli, na wametuambia kwamba ni mtoto wa kiume ambaye anatarajiwa kuja duniani kutoka kwake Vanessa Mdee.
Yeah. Kuongeza idadi.
Bwana, waje tusaidie kupumua, waje tusaidie kuvuta hii hewa oxygen.
Asivyo Watanzania tutakuja kuwa na watu ambao tutakuja baadaye tuanze kujivunia. Kwa mfano huyu mtoto ambao Vanessa akampata na Rotimi, huenda akaja kuwa mtu mkubwa kule Marekani baadaye. Huwezi jua, tukasema kwamba yule Mtanzania yule kadhaa huyo unayemwona huyo anayeongoza Marekani sasa hivi, mama yake ni Mtanzania. Kwa hiyo tunakuwa proud na sisi. Tunaona sisi tunakuwa tunafurahia kwamba ya mimi ni mjomba wako bana, mimi niheshimu.
Tukienda kule tunafikia kwake.
Mimi ni mjomba wako.
Tukienda kule tunafikia kwake, yani muda wote.
Sasa hivi unajua wasivyo madada zetu, makaka zetu wanakuwa wanazaa na watu wa nje.
Huyu ni mtoto wetu.
Na kuna Mondi kazaa na Msauzi, Mganda na Msauzi, kuna kazaa na Mkenya. Hapa Vanessa naye
Monde kazaa na Msauzi?
anaishi South, yule si ni raia wa South Africa, sio watu kusema ni Mganda.
Kazaa na Mganda bwana.
South Africa huko. Ile sema ana uraia wa nchi kama mbili yani, lakini anakoishi ni South Africa. Kwa hiyo nasema kwamba kazaa na Msauzi. Alafu kuna Mganda, kuna Mkenya hapa ambaye pia amechanganya na si uzungu kule Mambele. Kwa hiyo mkuta mtoto anaenda kuishi kule NJ, anaenda kuwa kiongozi wa Italy kule. Sisi tuna enjoy maisha. Rais wa Italy ni NJ. Kwa hiyo sisi baadaye tutakuja tufurahie uwepo wa hawa watoto kama Zari alivyosema kwamba siku moja mtakuja mjivunie Tiffah, kwa sababu anakuja kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwe proud sasa hivi dada zetu wameshaamua kuvuka mipaka na kaka zetu wanavuka mipaka. Tuko happy.
Lakini uraia wa NJ kupata Italy, ni kunyosha maelezo. Mimi babu yangu kwani Muitali sasa babu yule bibi yake
Bibi yake, yani mimi bibi yake na shangazi yake mkubwa kwa babu yake ndo alikuwaga shangazi.
kuja kukonkludi kwamba mimi ni Muitali.
Inakuwa ni kazi, umetafutana sana hapo, umeshawekwa selo siku 4, umeshatolewa maelezo ya kutosha.
Bwana Mange Kimambi amekuja hapa kwa posti Vanessa pamoja na Rotimi na kusema kwamba oh my God, this is just so beautiful. Anasema hongera sana kwenu nyote wawili. Anasema so nice to see stars wa kike wa Tanzania wakiolewa na sio kuoa. Yaani yeye popote atakapoongelea lazima Zari
Kwamba yuko so anakuwa so excited akiona mastaa wa kike
wanaolewa sio kuoa.
wanaoa.
Si Zari anasemaga anajioa mwenyewe eti.
Sio kwamba labda yani kwa mfano mwanamke anakuwa anakuchukua anakuwa anakudumia kama walivyo inavyosemekanaga kina Aunty Ezekieli wanakuwa wanahudumia kina Kusa, si kina nani wakina, yani maana yake anakuwa anafurahi kuona mwanaume mwanamke anaolewa na mwanaume na sio yeye mwanamke kuoa mwanaume, kama vile wanasema wengine mara Shilole kamuoa Romi, yani zile mwanaume ndo anakuwa hana sauti kwa mwanamke.
Kwa sasa kwamba ndo yale mambo nilisema the other time kwamba Mungu anakuwa anakutoa sehemu ili akuweke pazuri. Ila wanaume huwa tunakuaga wabishi sana. Kwamba ila wanawake huwa tunakuwa wabishi sana.
Wanawake.
Tuna fight kwamba tuna fight kubaki na mtu ambaye Mungu anajaribu kukuepusha naye ili akupe life nzuri. Imagine kama Vanessa angeng'ang'ania yule mlamba midomo kipindi alivyoibuka na yule demu wa Kichina. Anasema kwamba mnakumbuka wabongo mlianza kumcheka Vanessa Mdee mkaanza kumpa mapresha. Anasema mimi nikamwandikia gazeti hapa la kumpa moyo, nikamwambie aachane na walamba midomo, yeye ni level ya juu sana, atapata wa size yake. Haikuchukua muda, haikuchukua hata raundi, akampata Rotimi.
Okay.
Sasa huyu ndo kapata mwanaume au mume. Sometimes ni bora uwe single tu kuliko kwenda kuoa.
Ni hatari sana. Kwa sometimes ni bora kabaki single kuliko kuchukua tu mwanaume yoyote, kwa sababu tena mimi niwe nisionekane labda mimi ni matatizo, acha tu niwe na mwanaume.
Kwenda kuoa.
Unaoa. Kwa hiyo unajikuta wewe unamiliki mwanaume ambaye yani sio kama uko happy naye. Hapa anasema kwamba ndio maana juzi kati alikuwa mshauri Fahyvanny kwamba Fahyvanny, Sometimes Mungu anakuwa anakuepusha kuwa na mwanaume fulani, lakini wewe bado unakuwa unang'ang'ania kuwa naye yule mwanaume, kumbe sio riziki yako, riziki yako ni nyingine kabisa. Alimwambia Fahyvanny, wewe ni mzuri sana. Fahyvanny, wewe ni mwanamke ambaye una kila sifa kabisa ya kuwa na mwanaume ambaye ni mzuri na anayejali. Kwa hiyo achana na Rayvanny. Kwa hapa anamwambia kwamba huenda angeng'ang'ania Vanessa kuwa na Jux, hata hii hatua singefikia. Kwa hiyo ikafikia maamuzi mazito yakatokea, akawa ame move on, akapata mwanaume ambaye ni Rotimi. Yeye anamuita kwamba ni like an angel. Vanessa anamuita ni kama malaika.
Anasema siku mbili tu akajua huyu ni siku mbili au masaa mawili.
Akawa ameshamsoma. Huyu ndo mwanaume. Si masaa mawili tu hawa, si siku moja.
Ana siku mbili
Akasema kwamba huyu ndo mwanaume wa maisha yangu, yani kwa jinsi tu alivyo kuongea tu, yani unajua kuna kitu mwanamke anataka kusikia.
wa maisha yangu. Sijui jamaa alimdanganya nini.
Wasema kwamba binadamu husikiliza kile anachotaka kusikia. Kwa hiyo yani ashajipangia kitu kwamba siku nikutana na mtu ambaye anaongea kuhusiana na vitu kama hivi, huyo ndo atakuwa ni mtu sahihi kwangu. Kwa hiyo alipomsikia tu Rotimi anaongea, mbona anachokifikiriaga kichwani mwangu ndo huyu kafikia kuniambia hicho hicho. Akasema huyu ndo mwanaume ambaye ni sahihi kwangu. Kwa hiyo akajikuta amempenda moja kwa moja bila kuuliza, kwa sababu alikuwa anahisi kama mimi nikikutana na mwanaume ambaye atakuwa anaongelea swala, akianza tu kuniambia swala la hivi, huyu ndo mwanaume wangu. Na kweli kama amempenda. Katika maongezi tu anaona kwamba yes, huyu hapa anapita mle mle mimi nilipokuwa nafikiria. Huyu hiki anachokifanya ndio nilichokuwa nakifikiria. Kwa hiyo akasema kwamba yes, na ukabidhi moyo wangu no matter what, na muziki mimi naacha. Kwa ni shilingi ngapi? Mbona naishi tu kama kawaida. Akabidi wakati hivi mdada wetu aimbe, inabidi arudi kwenye muziki baada ya kujifungua bana. Sisi tumemiss bana. Vanessa ni wa kimataifa bana. Kwanza sasa hivi akisema kwanza aanze kuimbia nyimbo huko Marekani atatoboa dakika zero sana, atakuwa wa kimataifa.
Huyu mwingine sasa kwamba kumekucha, Zari anafeli wapi jamani? Mbona anazungushwa sana na Mondi? Tanasha pia ana tetesi ya kupata mahusiano mapya. Huyu ni mbea naye.
Analeta taarifa kila kona.
Huyu mwingine sasa kwamba na umbea wako ulikuwa hata haujajua kwamba Vanessa na mimba.
Nani Mange Kimambi?
Kwamba na umbea wake wote.
Lakini ulikuwa hujui ndio unashangaa. Vitu vingine ni siri ya mtu kumwambia kila mtu kama ni mjamzito ni hapana, inakuwa sio ushikaji, anabaki ni siri yake. Kwa hiyo ikifika time ya kumwambia, sio kila kitu Vanessa na nili Mange Kimambi ana ushikaji na watu wote. Na wengine tu ni Watanzania wenzangu hivyo, lakini kumfuatilia kiundani ajue ni kazi. Hata mimi Masa yeye alikuwa hatajui kama ni dadake ni mjamzito. Siri siri dada, mbona hamna bana, mimi hakuna kitu chochote. Kwa hiyo dada, mbona anasikia sikia hivi kila mtu anakuwa anakuongelea hivi, hakuna kitu chochote. Anampigia hata Rotimi anamwambia no, nothing is going on, you know. Kwa hiyo wanamziba mpaka hata mdogo mtu asijue.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.